Naitwa Amina Bakari Nyangiliki. Mimi nilikuwa nimeenda kwenye makazi yetu, nikawa nimepigiwa simu, mama unaitwa huku, njoo uchukue kahela. Nikaenda kanipa kweli, kasema hivi sikawii, narudi. Haya mama, mimi nimerudi pale, tumefika pale muda wa saa 2, tukakuta maji yamejaa pale, tulikuwa tunavuka pembeni, maji yakawa yamejaa. Nikasema wanangu, twendeni tukavuke pale, kwa sababu nauli wamesema ni 500 na sisi tuna 200, twende tu, sisi tunamjua huyo mvushaji, kama atatukubalia, kama atakataa tutavuka tu. Mwambie hivi basi tukae hapa hapa tutalipa. Haya, tumemaliza hapo sasa, ndio tukaingia kwa ule mtumbu. Tulikuwa mimi watoto wangu watatu na aka kanne na mimi na wanaume hawa wawili na katoto ka kiume. Sasa huyo mvushaji sasa ambaye ni anatuvusha akasema hivi, wewe na wewe naomba utoke. Akawa wametolewa hawa, tukabaki tuko wangapi? Wanne na mvushaji na haka gatoto kakiwemo, tuko sita. Hawazidi hao, sitaki kuogopea. Huu ni mwezi wa Ramadhani, mimi ni mtu mkubwa, nina zao 14. Kuanzia hapo ponepone yangu ule mtumbu tulipoingia, cha kwanza akatupeleka, alivyotupeleka tukafika katikati, kinyonga kikaja. Kilivyokuja hicho kinyonga, akasema kaeni vizuri, tukakaa. Tukaenda, kuna mgazi huko katikati ya mto, ule mgazi ukapamiwa na ule mtumbu ukaja ukakamata paa. Nikataka kuukamata ule mgazi ni upande, Mungu akasema hapana, akasema acheni, akasogeza mtumbu hapa pembeni. Alivyosogeza ule mtumbu, shikeni majani, tukashika yale majani, akasema achieni, tayari mtumbu uko unatupeleka. Nikasema asante baba Mungu, tunaomba utusaidie, la ilaha illa la Muhammad rasulullah. Ule mtumbu ukafika, unafanyaje? Paa kwenye nini? Kwenye daraja, ukaruka ukarudi nyuma. Ulivyorudi nyuma ukaji inamisha maji hivi, tukawa tumeenda daraja na daraja, ukainama hivi. Mimi nimebeba kagatoto nikainama hivi na kale gatoto nikaona nimeibuka na ule mtumbu, nikafanya hivi, mtumbu umelala hivi, umezama. Nikashika ule mtumbu huu mguu nikauweka kwenye mtumbu, ndio nilikuwa nasozesha huu mguu, nafanya hivi na kwenda, jamani, naomba mnisaidie jamani, ambao wako kwenye mto, jamani, naomba mnisaidie, na kwenda na katoto kadogo, naomba mnisaidie. Watu wote wakanizunguka, mimi ndio niko katikati ya mto ya maji peke yangu na Mungu wangu. Ninaona magogo yanakuja huku, nachukua. Kuna mti ulikuja kwenye mtumbu ule mti nikachukua ule mti, naenda nasukuma hivi, nimeshika mtumbu hivi nasukuma hivi, ile gogo linakwenda, ule uchafu unakwenda, ndio naanza sasa, ule mtumbu unanipeleka sasa, unanigeuza sasa yale maji hivi, na mimi nageuka hivyo, naenda kinyume nyume hivi, nakwenda hivyo, jamani, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie wenye mitumbu hapa jamani, nakwenda hivyo, narudi tena unanirudisha tena hivyo hivyo mpaka nimefika, nataka kufika baharini pale kwenye mapanda njia ya hivi. Huyu mvushaji aliyetuvusha nilishitukia na dikira katikati ya mto pama, tayari akafika na nidaka hivi, akasema mama, panda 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 kama vile unapanda gari. Nikapanda hivi, ndio nikanyanyuliwa nikafika kwenye mtumbu. Nilivyoingia kwenye mtumbu, huyu hapa mgongoni akaniuliza, mama, mtoto yuko wapi? Nikasema yuko mgongoni. Haya mama, nikakaa mle mtumbuni. Nilivyokaa ule mtumbu nao ambaye nimekuja nao wakaushikilia, wakauinua sasa hivi. Walivyouinua akakuta bidoo hili moja, wakaitoa wakaweka mle mle nilipo, kakuta sasa ni la moto. Lile bidoo ndio lilinisaidia, nikawa nafanya hivi nafanya hivi kwa mtoto, narudia tena nafanya hivi nafanya hivi kwa mtoto. Huyu mtoto naye nikamshika sasa, nikakamua tumboni, nikakamua Nikakamua, mtoto akanya kwa kasi, nikakamua, nikakamua. Huyu huyu mvushaji tena akanisaidia, akaninyang'anya mtoto, akarudia tena kakamua, kakamua, akafanya kwa nguvu, akafanya kwa nguvu. Nikasema la ilaha illa mtoto wangu amekufa, mjukuu wangu hapana hafi. Alivyosema hivyo mvushaji, nikanyamaza, nikarudia tena, akanipa mtoto, nikarudia tena, fanya hivi, nakamua, fanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Hapo ulishavuka kwenye maji.
Eh, nishavuka, niko kwenye mtumba ambaye wameniletea waje kuna hii kunisaidia. Nikawa nafanya hivyo hivyo mpaka mtoto akalia. Mpaka akasema hivi, nimehemewa sasa, niko nataka kutafuta wengine, natakiwa mvukie hapa muende sasa, wewe mimi niendelee kutafuta wengine. Wenyewe niliwaacha pale pale kwenye nani hii, kwenye daraja, mmoja ameshikilia hivi, mwingine yeye alitemba na maji, huyu naye kabaki ameshikilia hivi. Ndiye mwenye huyo mtoto alibaki, yupo ka kijana kamoja kamebaki, ndio kamesema, baba jitahidi, baba jitahidi, baba jitahidi, baba wako nakuja kukuokoa. Wakaleta kamba, wakasema shika hii kamba. Ile kamba ikawa inaelea kwenye maji, inapitiwa na maji, akaacha.
Hilali Ramadhan Ninga ni dereva wa mtumbwi kivuko maeneo ya kivuko cha Kabogo kuelekea Mgumile, kuelekea mtaa wa Mgumile kata ya Kagera. Nilikuwa nafanya kazi ya kuvusha abiria. Mnamo majira ya saa 1:28 nilitoka nikaenda kufuturu. Nilipotoka kufuturu maji, nilikunywa maji, nikarudi kuja kuhudumia abiria kuwavusha, nikakuta wamekaa abiria walikuwa wanane kwenye mtumbwi, lakini nikapunguza wawili, kabakia sita. Kwa hiyo nikafanya jitihada za kuwavusha, lakini bahati mbaya kulikuwa kumeshaanza kuingia giza. Kulikuwa na mzigo wa kuni kwenye mtumbwi ule mzigo, ile kuni ikashika mtete, alafu maji yakanikumba moja kwa moja, nikaelekea kwenye daraja na kufika maeneo ya darajani mtumbwi ukajifunika. Ulivyojifunika, kwa hiyo tuliingia chini ndani ya daraja, tukatokezea nyuma ya daraja. Nikaanza mapambano ya namna ya kuweza kuwasaidia walau kwa uchache. Ni aliyokuwa karibu yangu alikuwa dada mmoja amebeba begi, nikabahatika kumuopoa, nikampeleka mpaka sehemu ya nchi kavu, nikamwacha pale, nikamfuata mama yake, nikamuopoa na nikamfuata mama yake. Jitihada zikawa ngumu, nikateremka na maji mtoni kiasi cha kilomita, umbali wa kilomita 3. Bahati nzuri nikawa nimemfikia kwenye maji nikapata msaada mwingine wa mtumbwi, niko kwenye hatua za kuogelea, nikawa nimefanikisha kumpata huyo mama alikuwa amebeba mtoto mgongoni, na baadaye kuja kufuatilia nikakuta na hawa wanaume nao kumbe hajapatikana hata mmoja na hakuna hata mmoja aliyeweza kujisaidia. Kwa hiyo zoezi la kusaidia kuopoa watu, nilijaliwa kuopoa watu wawili. Mimi jitihada zangu kwa usiku huo ikawa imefika mida kama ya saa 4:30 usiku. Kwa hiyo nikawa nimebahatika kuopoa hao watu wawili na mimi nikawa nimefikia kikomo cha hapo.
Unapozungumzia watu wawili unamaanisha nini? Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu, kila mtu hata kama akiwa mchanga amezaliwa leo bado ni mtu. Kwenye mtumbwi kulikuwapo watu
Jumla ni watu watatu, sababu huyu mama niliyomuopoa alikuwa amebeba mtoto mgongoni. Kwa hiyo mama alibahatika kuopolewa yeye na mtoto wake mgongoni. Huyu mtoto alikuwa amebeba mjukuu wake.
Labda sababu kubwa unaona ni nini? Ilikuwa ni wingi wa maji au ilikuwa ni hiyo tu kuni kugusa?
Sababu kubwa ilikuwa ni hiyo kuni kushikana na ule mtete, kupoteza direction, kwa sababu maji yalikuwa yanaongezeka. Maji yakiwa yanaongezeka mtoni yanakuwa na utembeaji wa kasi sana. Kwa hiyo ile kuni ilivyoshika ule mtete, basi mtumbwi ukakosa mwelekeo maalum, matokeo yake ukapelekwa katikati na ukali wa maji.
wa mwendo wa maji.
Labda wewe kama mvushaji, daraja ishatengenezwa tayari kwa asilimia tuseme karibia 100. Nini unatamani kuona baada ya hili tukio kutoka? Nini unatamani kuona labda inafanyika ili kwa sasa vitu kama hivi haviwezi kujitokeza tena?
Matokeo ya pale mtoni ya kuzamisha watu yamekuwa yakijitokeza mara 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 kila baada ya labda kwa mwaka, miaka baada ya mwaka, miaka. Kwa hiyo imekuwa ni swala ambalo linatuonyesha sura ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kwa hatua hizi ambazo imefikia daraja limekamilika, basi ina maana serikali tunaiomba sasa waweke kifusi pale ili watu wenye kutegemea maisha yao kule mashambani na kwenye shughuli mbalimbali za kilimo wawe wana uwezo wa kupita juu. Yaani swala la mitumbwi likome, lisiendelee, watu wasiendelee kuwa wanapanda mitumbwi tena kuvukia kwenye mitumbwi. Labda mitumbwi wabaki wanafanya shughuli zao zingine tu za kawaida kama za uvuvi na kadhalika, sio kuvusha abiria tena. Abiria wao wanavuka kwenye daraja wanaenda kwenye shughuli zao.
Jina naitwa Gregory Keberezo, ni diwani wa kata ya Kagera, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mimi kama diwani wa kata, jana tarehe 10 mnamo saa 1:30 jioni nilipokea taarifa kwamba katika mto Luiche, maeneo ambayo tunajenga daraja, kuna wananchi ambao wamezama na mtumbwi, kwa maana walikuwa wanavuka wanatoka mashambani wanarudi majumbani, lakini kwa bahati mbaya mto ulijaa maji. Jina naitwa Gregory Keberezo, ni diwani wa kata ya Kagera, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mimi kama diwani wa kata, jana tarehe 10 mnamo saa 1:30 jioni nilipokea taarifa kwamba katika mto Luiche, maeneo ambayo tunajenga daraja, kuna wananchi ambao wamezama na mtumbwi, kwa maana walikuwa wanavuka wanatoka mashambani wanarudi majumbani, lakini kwa bahati mbaya mto ulijaa maji na maji yale yakawa yamemshinda nguvu mvushaji. Katika mtumbwi huo kulikuwa na watu sita, kwa maana ya mvushaji, wanaume wawili, binti wa miaka 15, mama wa miaka 50 na mtoto wa mwezi mmoja. Kwa hiyo baada ya maji kuwashinda nguvu, mtumbwi ule ulijibinua, na ulipojibinua maana yake wawili walikosa nguvu na wakawa wamezama, ambao mpaka sasa hawajapatikana. Lakini mama wa miaka 50, mtoto huyo wa mwezi mmoja na binti wa miaka 15 na mvushaji walinusurika. Kwa hiyo mpaka leo juhudi zinaendelea kufanyika ni kuwatafuta hao wenzetu ambao hawajapatikana tangu hiyo jana. Kwa hiyo wenzetu wa zimamoto na uokoaji wako mtoni wakishirikiana na wananchi kwa lengo la kuwatafuta hao wenzetu, lakini tayari taarifa hizi zimekwisha fika kwa mkuu wa wilaya ambaye amefika hapa na ametoa maelekezo, na changamoto inaonekana daraja linakwenda kukamilika, lakini kuna maeneo ambayo kifusi hakijajazwa, kwamba endapo kifusi kikijazwa basi hii ajali haiwezi kutokea. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ametoa maelekezo wakandarasi wajaze kifusi, na ndivyo kwa unavyoona kazi inaendelea ili kuondoa hizo changamoto ambazo zinaweza kutokea.
Tulipatwa na tukio la ajali ya mtumbwi ambao ulipinduka kwenye mto Luiche ambao ulikuwa upo mkoa wa Kigoma. Shughuli ambayo ilikuwa inafanyika hapo ni kuvusha watu kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Sasa kutokana na hali ya spidi ya maji au kasi ya maji ilipelekea ule usafiri wa mtumbwi kupinduka, na mtumbwi huo ulikuwa umebeba abiria watano akiwemo pamoja na dereva wa sita. Kwenye ajali hiyo ilisababisha watu wawili kupotea na maji kutokuonekana hadi siku ya leo, na watu wanne akiwemo dereva wao wamenusurika na maisha yao yako salama. Kwa sasa kinachoendelea ni zoezi la kuwatafuta wale wawili ambao wamepotea na maji, wamesombwa na maji, ambao hatujawapata hadi sasa. Kwa hiyo zoezi linaendelea kwa muda huu kuwatafuta katika maeneo mbalimbali ya pembezoni mwa mto.